Miaka 20 iliyopita kilikuwa chama kidogo. Kwa pamoja tumekikuza chama hiki, kimefika hapo kilikofika leo. Sio hatua ndogo. Imefika hatua ambako chama kinachotawala kinajua kikienda kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki, hawana uhakika wa kushinda. CCM sio wajinga. Wala ndugu zangu JPM Jiwe hakuwa mjinga, na alijua akiendelea kuendekeza Chadema, Chadema ina nguvu na watu wenye ari ya ajabu. Alimaanisha, hakuwa anafanya utani. Sisi tukamwona labda ni utani tu wa kisiasa, lakini the guy was damn serious. Sasa kama ni cha mtema kuni tulikipata, lakini nimeongea mwanzoni, tulikataa kufa sisi, tukasimama kama mashujaa. Sasa yaliyopita yamepita, tunaangalia mbele. Nimesema tuna changamoto ya rasilimali za kukiendesha chama, lakini tumekuwa sana kama chama. Hatustahili tena kuendelea kulalamika kwamba hatuna fedha ya kukiendesha chama. Changamoto ya pili ni kwamba sisi kama viongozi wa chama hiki, asilimia kubwa ni watu wa kipato cha kawaida sana. Matajiri hawako kwenye chama hiki. Na kujitolea kazi za upinzani nchi hii ni kujitolea hata njaa nyumbani kwako. Kama chama tunafanya nini kuliangalia tatizo hili? Hivi kweli kazi ya kukipigania chama kikatafute ukombozi inaweza ikafanyika kama ni kazi temporary ama ni kazi permanent? Kama ni kazi permanent, wenye viti wetu, makatibu wetu, mabaraza yetu yote matatu, waenezi wetu na viongozi mbalimbali, kama tuna kusudio ama ndoto ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2025, haiwezekani kati ya sasa na mwaka 2025 tukakiendesha chama hiki kama part time. Lazima watu wafanye kazi asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi, kila siku. Wale waliokwenda kwenye vita katika maeneo mbalimbali ya dunia na historia, vita hainaga likizo. Sasa sisi hatuendi kwenye vita ya kuingia porini kwa silaha, lakini tuna vita ya kujenga mifumo mizuri ya kidemokrasia, kukijenga chama taasisi ambacho kinaweza kutoa ushindani wa kiushindi kwenye uchaguzi. Tulikuwa, walituona tumekuwa, wakalazimika kutumia mbinu chafu kututhibiti. Ni wajibu wetu sasa kukua zaidi, ili hata wakifikiria kututhibiti tuwe na uwezo wa kukataa kuthibitiwa tena, kwa sababu tutakuwa chama kilichojipanga. Sasa basi, hii mipango miwili, changamoto mbili kubwa nilizozizungumza, kila moja tunaofikiria ama tumetafutia solution, suluhisho ama ufumbuzi, na ambao nitaufafanua zaidi leo ni huu wa Chadema Digital. Umebeba vionjo vingi. Huu ni utamaduni ambao tunauanzisha kwenye chama chetu, ambao utapelekea chama kuweza kujiendesha na kujitegemea bila kutegemea ruzuku ya serikali, bila kutegemea ruzuku ya watu binafsi. Kama watu binafsi wakiamua kuongeza, waongeze kama bakshishi, lakini sio kama njia pekee ya kukipeleka chama hiki mbele. Changamoto ya pili ya uwezo hafifu wa baadhi ya viongozi wetu, tunakusudia kuanzisha kitu tunachoita Chadema Digital SACCOS, microfinance ya chama chetu, ambacho baadhi ya wanachama wanaotaka kujiunga, ambao tayari wana sifa ya kuwa wanachama wa kidijitali, wanaweza kujiunga na SACCOS yetu wakachangia fedha kule. Tuna uwezo wa kukusanya mabilioni ya pesa Tukazikopesha kwa viongozi wetu, kwa mama zetu, kwa vijana wetu, kwa wanachama wetu kwa riba nafuu itakavyowezekana. Kwa hiyo watu wetu wasiwe na shida ya kupata mikopo ya kuendesha biashara zao, ya kuendesha kilimo chao, ya kusomesha watoto wao. Tuna wanachama mamilioni nchi nzima. Tuna uwezo wa kukusanya mitaji ya mabilioni ya fedha kidijitali. Nyenzo hizi upande mmoja zikasaidia kukiendesha chama, upande wa pili zikasaidia viongozi wetu kulipwa, kuwezeshwa posho, makatibu walipwe, vifaa vya uenezi vinunuliwe na mambo mengine ambayo nitayaeleza baadaye.